Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Kwa Maslahi ya Taifa. Kipindi cha Kwa Maslahi ya Taifa ni kipindi ambacho kinakujia kupitia televisheni ya taifa TBC kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3:30 usiku hadi saa 4 kamili usiku, kikuletea mambo muhimu sana kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo Kwa Maslahi ya Taifa imekwenda mjini Arusha katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa AICC, ambako hapa niliposimama mnaponiona niko nje ya ukumbi mpya kabisa wa mikutano wa Lake Nyasa Hall ambao iko ndani ya kumbi za AICC, ambao ni ukumbi mpya wa kisasa wa mikutano, wa maonyesho na wa shughuli mbalimbali. Sasa umuhimu wa ukumbi huu kwa maslahi ya taifa, wengi tunafahamu jinsi Arusha ilivyo bize kwa ajili ya mikutano, lakini si tu mikutano bali utalii wa kimikutano, yani conference tourism. Sasa vitu vya namna hii au maendeleo kama haya ni maendeleo makubwa sana kwenye maslahi ya taifa letu la Tanzania, kwa sababu sio tu yanatusaidia sisi wa Tanzania kuweza kupiga maendeleo katika mambo ambayo tunayapanga, bali pia yanakuwa ni kivutio zaidi kwa watalii na mikutano na makampuni na shughuli mbalimbali kuja kufanywa Tanzania hapa mjini Arusha. Kwa hiyo AICC wanafanya kazi nzuri sana. Sasa kwa maslahi ya taifa leo nitawaleta katika ukumbi huu muweze kushuhudia kwanza uzinduzi wa ukumbi wenyewe unaofanywa na Waziri wa Mali Asili na Utalii, Profesa Jumanne Maghembe. Hebu tuende tukashuhudie uzinduzi wenyewe. Sasa naomba tushuhudie utepe ukikatwa kuzindua ukumbi wa Lake Nyasa Hall. Makofi na vigelegele vya nguvu sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ametufungulia rasmi Lake Nyasa Hall, na sasa anakwenda kufungua ile plaque, kile kibao hapo. Pia waandishi, jamani, naomba tupeane nafasi ili wote tuweze kupata hizo shots nzuri kabisa. Watu leo jioni waje washuhudie jambo kubwa kabisa limefanyika, Lake Nyasa Exhibition Hall official open. Okay, kwa niaba sawa kabisa. Jamani, makofi na vigelegele. Tunaendelea na kipindi hiki maalum kabisa cha maonyesho ya ufunguzi wa ukumbi wa Lake Nyasa hapa AICC na PPR, na niko kwenye banda la Tanzania Insurance Regulatory Authority TIRA, na kuna maofisa watanitambulisha jina.
Naitwa Derrick Owawa,
Ni nani TIRA?
ni mhasibu.
Oh, ofisa.
Mimi naitwa Eliezer Rweikiza, ni meneja wa kanda ya kaskazini wa mamlaka ya bima. Mamlaka ya bima kanda ya kaskazini ni mikoa minne, inashughulikia mkoa wa Manyara, Tanga, Kilimanjaro pamoja na hii Arusha. Ni kwamba mamlaka ni extension ya kazi za makao makuu.
Zinazofanyika pale ndo zinafanyika hapa, za kusimamia soko la bima, za kusimamia sheria ya bima na kutoa elimu kwa wananchi na kuwaambia wananchi wajiunge na shughuli za bima. Tuna ofisi zetu zinapatikana Njiro, majengo ya PPF. Ukifika pale unaweza kuuliza na ukapata kuonyeshwa sehemu gani tulipo. Lakini labda tu nitoe rai kwa Watanzania kwamba wajiunge na shughuli za bima. Ambao hawana uelewa mzuri watembelee ofisi zetu, tutaelimisha na kuwaonesha fursa zilizopo unapokuwa umejishughulisha na bima. Kuna bima za kuweka kwa ajili ya vyombo vya moto, kuna bima kwa ajili ya majengo, kuna bima kwa ajili ya afya. Sisi tunatoa ushauri wapi utavipata na umuhimu wake ni nini. Lakini vile vile kuna fursa ya biashara kwamba unaweza ukajisajili kama mtu wa kufanya shughuli za bima ukiwa wakala au ukiwa kampuni au ukiwa dalali wa bima. Huo ndio wito wetu. Lakini vile vile kitu ambacho sasa hivi tukifanyia kazi kwa kasi ni mfumo mpya ambao tumeuanzisha wa kuangalia bima za magari au vyombo vya moto ambavyo watu walikuwa wanatoa bima feki. Sasa hivi tumepata ufumbuzi ambapo tuna system ambazo zinaangalia ni jinsi gani umepewa bima, je, ni ya ukweli au sio ya ukweli. Hili swala tunaendelea nalo, na niwaambie tu watu wa kanda kaskazini, msikubali kuchukua bima ambayo sio halali. Mamlaka ya bima ipo, wewe tu tafuta ofisi zetu tulipo, tutakuelekeza jinsi ya kupata bima ambayo ni halali. Lakini vile vile tutafanya msako wa asubuhi na jioni kwa wanaotengeneza bima feki, kwa magari ambayo yanatembea yana bima zisizo halali, wote mkono wa sheria unawagusa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Hapa tuko ICC, tumekuja kwa ajili ya maonesho, na katika maonyesho haya nimealika makampuni ambayo yanafanya shughuli za bima yapatayo 10 yamezunguka huku na huku, mnaona yako karibu na mimi, nimeyaita ili yaweze kutoa huduma kwa wananchi ambao wanahitaji huduma ya bima. Kwa hiyo karibuni, tutakuwepo hapa mpaka siku ya Jumamosi, tunatoa huduma ya bima.
Asante sana. Wito kwa wakazi wa Arusha na vitongoji vyake, hata Moshi sio mbali. Je, una bima? Watanzania wengi hata bima za magari wanaweka kwa sababu ni lazima, usipoweka bima utashikwa. Lakini ile kujiwekea bima wenyewe Watanzania bado hatujafunguka. Sasa hii ni fursa kwa nyinyi wakazi wa Arusha na vitongoji vyake. Jamani wote nendeni AICC kuanzia leo, kesho, kesho kutwa mpaka Jumamosi. Bima bure, huduma za bima bure, ila utakuja kulipia tu ile bima ambayo unaitaka. Na makampuni yote kabisa ya bima yale makubwa ya maana ya Arusha yako hapa AICC. Njooni mpate elimu ya bima, mkate bima za ukweli. Bado tuko ndani ya maonyesho haya ya wajasiriamali kwenye ukumbi huu mpya wa Lake Nyasa hapa AICC Arusha, na nimefika kwenye banda la Moringa Natural Products, yani wanakuambia organically grown kwa 100%. Kwenye hili banda la Moringa mnaweza mkashuhudia hapo, wanakuambia natural product, dawa za asili za mlonge, alafu dawa za asili za mlonge, na unaweza ukaona hapo nje kuna vichupa vichupa kidogo, kuna vitu kama majani, kuna vitu kama unga, na kuna mikebe imeweka vitu vya kijani kama majani. Kuna mhusika atanitambulisha jina.
Naitwa Christina Msapala, niko hapa kwenye maonyesho ya AICC ambao jengo hili la Lake Nyasa limezinduliwa leo. Tuko na product za Moringa kama unavyoona hapa, nimeshika unga wa majani ya mlonge. Unga wa majani ya mlonge unasaidia kuondoa sumsumu mwilini. Unaotumia kama virutubisho na lishe kwa sababu inakusaidia kutengeneza kongosho ili mgonjwa usipate sukari ama mtu wa kawaida usipate magonjwa nyemelezi. Hivyo inasaidia kutibu malaria sugu, vidonda vya tumbo, ina normalize magonjwa ya kisukari na pressure. Pamoja na watoto wadogo unaweza kuwapatia, wamama wanyonyeshao wakapata maziwa ya kutosha kwa sababu ni virutubisho na lishe. Vile vile tuna mbegu za mlonge, hizi watu wanatumia kwa ajili ya kutibu matatizo ya pressure. Mbegu hizi tumezikausha na tumezikoboa tayari kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Mbegu hizi unatafuna 3 mara 2 kwa siku ama mara 3 kwa siku, inategemea na kadri ya mgonjwa jinsi alivyo. Zinasaidia kuondoa sumsumu mwilini, kutibu matatizo ya UTI, pressure na kupunguza mafuta pia mwilini. Vile vile yeah.
Sasa dada, hatutaweza kutaja zote, labda cha maana utuambie kidogo, huu mlonge una sifa gani mpaka mnauza na mmekuja nao hapa?
Ndio. Una sifa ambayo ni muhimu sana kwa sababu watu wengi wameacha kutumia vyakula vya asili, hivyo wanapata magonjwa kama kisukari, pressure pamoja na kuongezeka uzito mkubwa. Kwa hivyo virutubisho hivi vinasaidia kuregulate nerves pamoja na kuongeza kinga ya mwili Katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo virutubisho hivi mtu anatakiwa avitumie hata kama haumwi kwa ajili ya kuweka kinga kwenye mwili wake. Ndio maana tumevileta ili watu wasiweze kutumia kemiko nyingi na dawa nyingi, ama wasiweze kuugua ovyo, ili kupata kinga ya mwili.
Mnapatikana wapi zaidi hapa AICC?
Sisi tuko Ngulelo karibu na kanisa Katoliki, lakini vile vile tunakuwa pale Nakumatt mlangoni. Ukiingia Nakumatt wakati unatoka mkono wako kushoto utatuona tuna meza hapo. Lakini vile vile tunakuwa pia mwaka huu mwezi wa 8 tutakuwa kule Faida Mali kwenye mabanda ya 88 pamoja na Kilimo Jiji. Na pale Kakute tunapatikana kwa bidhaa hizi, na vile vile mtu anayetuhitaji pia anaweza kutupigia kwa namba simu 0754 945 666 au 945 40 49 19.
Wakazi wa Arusha na vitongoji vyake, hata Moshi, nyinyi ambao mnaangalia kipindi hiki saizi, huko nyumbani kwenu kuna mtu anaumwaumwa, anatibiwa hospitali, mnaona kama madawa hospitali hayamsaidii. Huwezi jua, kesho nenda AICC kwenye ukumbi mpya wo wa Lake Nyasa, tafuta ili banda la Moringa Natural, nunua huo unga wa moringe, mpeni huyo mgonjwa wenu, alafu muangalieni matokeo. Wazazi wa zamani walikuwa wanaishi, mababu zetu, kwa sababu ya kula bidhaa hizi. Tumeziacha siku hizi, tunataka kula chips na mayai, tena mayai yenyewe mayai ya kizungu. Watu kidogo tu pressure, magonjwa ya moyo na magonjwa ambayo wala hayakuwepo. Sasa hii ndio nafasi yenu, wakazi wa Arusha na Moshi. Mpaka Jumamosi watu wa Moringe wapo. Mimi mwenyewe mtaona. Yaani hapa sasa hivi mnavyoniona nazungumzia kukaribia 60. So utani, lakini niko vizuri kwa sababu ndio mambo yangu haya. Haya, lakini kuna banda nimefika, nimekuta matangazo kama unavyoona, dawa ya heshima nyumbani. Jamani, dawa ya kurudisha heshima nyumbani, dawa ya kupunguza kitambi, dawa ya mifupa, dawa ya UTI, dawa ya fungus, dawa ya kuzuia kikojozi, dawa ya vidonda vya tumbo. Na watazamaji hapa mnaweza mkaona dawa mbalimbali za kiasili. Yaani hizi ni dawa za kiasili na kuna mhusika hapa atanitambulisha jina.
Naitwa Benedict Wilson kutoka Arusha. Tunajihusisha na masuala ya tiba pamoja na kutibu vitu vingine mwilini, lakini hizi ni dawa ambazo zinatibu vitu vingine mwilini ikiwemo vidonda vya tumbo, lakini pia dawa za meno kwa watu wenye matatizo ya meno ikiwemo allergy, fungus na vitu vinginevyo.
Hapa nimeona umesema mpaka kuna dawa kurudisha heshima nyumbani.
Ndio.
Kweli dawa hiyo ipo ya kurudisha heshima nyumbani?
Hiyo dawa ya kurudisha heshima nyumbani pia ipo kwa watu ambao wana matatizo kama hayo hapo, pia tunadili nazo, lakini pia kuna vitu vingine tofauti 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 na hizo dawa za heshima nyumbani.
Watazamaji, kuna kitu Watanzania wengi hawajui. Hizi dawa za asili ndio hizi hizi wazungu wanazitengeneza zinageuka dawa za hospitali. Kwa hiyo wanachofanya watengenezaji wa dawa za asili wanazipata zikiwa katika uhalisia kabla zijapelekwa kutengenezwa viwandani na kugeuka dawa za hospitali. Labda wewe mtengenezaji wa hizi dawa asili au tiba mbadala, kuna tofauti kati ya wewe na hao waganga wa kienyeji wengine mpaka wanakuambia kuna dawa za kupata pesa, dawa za mapenzi. Kuna tofauti gani kati ya mitishamba na zile kama longolongo hivi?
Utofauti wake upo ni mkubwa. Utofauti wake kwamba sisi wengine pia tunaenda hata darasani pia kwa ajili ya kupata elimu ya kutosha kuhusiana na hivi vitu, lakini pia tujihusishi na masuala ya ramli kwamba mtu aje apigiwe ramli aanze kuwekewa masharti mengine. Hizi ni dawa kama zile dawa zingine, utofauti tu kwamba hizi dawa zetu hazijamixiwa na chemical ya kitu chochote. Zipo katika uhalisia wake na zinafanya kazi vizuri kabisa.
Na nimeona watazamaji mnaoangalia wale wakazi wa Arusha na Moshi na vitongoji vyake, ndani ya nyumbani kwenu kuna mtoto yote anakojoa kitandani? Mtoto akiwa anakojoa kitandani, jamani, msiwe mnamchapa mkifikiri labda ni mjinga, kuna kukojozi fulani ni ugonjwa. Huyu jamaa amesema ana dawa. Una dawa kweli ya kuzuia watu kukojoa kitandani?
Ndio ipo kuanzia miaka 5 na kuendelea, sio watoto tu, hata watu wazima. Kuna watu ambao wana miaka zaidi ya 30 wanakojoa bado vitandani, dawa zao zipo na zinafanya kazi vizuri, anatumia siku 3, ndani ya siku 3 na kuendelea. Sidhani kama hilo tatizo la kukojoa kitandani litakuwa lipo.
Jamani, kuna vitu vingine tuambiane kweli, lakini tusicheke. Ni matatizo ya dunia. Yaani unakuta mtu ni mtu mzima anakojoa kitandani, sio kwamba anapenda jamani, ni kama ulemavu mwingine wowote. Kwa hiyo tusilaumu, lakini ukisikia kuna dawa sasa, jamani, njooni wakazi wa Moshi na vitongoji vyake. Wewe unapatikana wapi baada ya maonyesho?
Baada ya maonyesho haya napatikana hapa hapa Arusha Kijenge Juu. Ukifika hapo unaweza kupiga simu kwa kutumia namba zifuatazo: kwa Vodacom 0769581529, lakini kwa Airtel ni 06 06 87 98 36 47. Asante.
Watazamaji, mkiona kitambi kimepungua, mjue na mimi nimechukua dawa ya kuzuia kitambi. Niko sehemu nyingine tena hapa sasa, kuna vitu vimeandikwa Aga. Ukiangalia unaona kwa haraka haraka, ninaona kuna liwa ya manjano, kuna aloe vera, kuna lemon na kuna vitu kama mafuta ya nywele, kuna mafuta ya parachichi, kuna mafuta ya mawese. Kuna mama atanitambulisha jina.
Mimi najiita Aga Natural Products kama kampuni yangu. Niko Arusha, Tanzania, Kijenge ya Juu.
Aga, hapa umetuletea nini? Naona vitu vingi vingi. Hebu tueleze kidogo kuhusu hiyo Aga na ni vitu gani umevileta.
Sisi tumewaletea sabuni za mimea mbalimbali.
Shika tu sabuni, usiogope, shika kabisa.
Tuna sabuni za liwa na manjano, lakini pia tuna sabuni ya kitunguu saumu na maji, inatibu allergy zote kwenye ngozi. Tuna sabuni ya limao na matango, inasaidia kwa ngozi yenye mafuta mengi, chunusi na madoa meusi. Tuna sabuni ya aloe vera kwa ajili ya muwasho, upele, mba na fungus. Tuna mafuta ya nywele. Hii ni inakuza nywele, kufanya nywele zisikatike na kuondoa mba, lakini pia inatibu magonjwa mbalimbali ya ngozi, iwe mashilingi, mwasho aina yoyote na fungus. Lakini tuna kirutubisho bora kwa ngozi yetu. Kwa nini? Kwa sababu hii inarekebisha ngozi kwa waliopata allergy mbalimbali, kuungua na jua, mabaka mabaka na madoa meusi kwenye ngozi. Hebu tutumie vitu vya asili kwa ajili ya kujenga ngozi zetu na kuzirutubisha badala ya kutumia vitu vyenye chemical. Hizi bidhaa hazina chemical yoyote, mtu yoyote anaweza kutumia kwa rika yoyote, mtoto, mtu mzima, wadada na wakina baba. Karibuni sana, bidhaa zetu ni nzuri.
Labda kwa haraka haraka, hii ya kurudisha ngozi vizuri, hata wale wadada ambao wamechubuka kwa mikorogo itawasaidia saidia kidogo.
Haya mafuta ya mawese yanasaidia sana, na hasa ndo lilikuwa lengo langu kuu la kuzalisha mafuta ya mawese kwa ajili ya watu waliopata allergy mbalimbali na waliotumia mikorogo ambao wanaungua na jua. Hii ni kirutubisho ambayo kinairekebisha ngozi yako na kuirejesha kwenye uasili wake. Kwa hiyo ukitumia bidhaa hii utaipenda. Kwa nini? Kwa sababu ngozi yako itabaki katika hali nzuri.
Wakazi wa Arusha, Moshi na vitongoji vyake, haswa kwetu sisi wa baba ambao mnaangalia kipindi, je, ukiangalia ngozi ya mama unaridhishwa nayo? Mama alikuwa anajipiga mkorogo au mpenzi wako ili apendeze, matokeo yake ndio hayo umeyaona. Unaona aibu kumwambia sasa arudishe ngozi yake ya asili? Sasa wale wote ambao mnajua kabisa kwamba jamani, ngozi zetu zimeathirika au na mikorogo ama na kuungua au hata chunusi au wengine hata kama ni vipele anajikuna mno anakuwa kama ngozi na madoa madoa. Jamani, suluhisho ni hapa AICC kwa huyu mama ambaye ameleta vipodozi natural kabisa. Labda kwa kumalizia, unapatikana wapi ili watu sasa waanze kuja na unapatikanaje?
Mi niko kiwanda chetu kiko Kijenge ya Juu, lakini bidhaa zetu zinapatikana karibu Tanzania nzima. Tunasambaza kwenye maduka ya vipodozi na supermarket kwa Dar es Salaam, Kariakoo kule karibu na Big Boni, ukienda Mwanza, yani karibu mikoa yote. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa zetu zinapendwa sana, ni nzuri na zinawasaidia watu.
Watazamaji, kama mliwasikia ma sponsors ni pamoja na mtu anaitwa Lavikato Catering Services. Kuna mhusika Lavikato atanitambulisha jina. Okay.
Kwa jina naitwa Vicky Lawrence Mshanga.
Vicky Lawrence Mshange, hebu tueleze kidogo Lavikato ni nini na unatoa huduma gani? Kwa sababu nimeona umetajwa kama sponsor wa hii shughuli ya leo.
Lavikato ni tunahusika na mambo ya outside catering na tunafanya hizi kazi kwa muda mrefu. Hii kazi tulianza toka 2000. Sasa hivi tumefikia kiwango ambacho tunaweza kufanya event 6 kwa siku, wedding 6, na tuna uwezo wa kuweza kufanya event ya watu kama 3000 ndani ya 1 hour na tukaweza kufanikisha kila kitu.
Na hapa kwenye banda lako ni nini? Urembo urembo?
Hizi ni display zetu, let's say kama glasses, tuna variety, tuna sahani, kila kitu ambacho tunavitumia kwa ajili ya kazi zetu.
La Vikatu mnapatikana wapi? Mnatoa huduma Arusha tu ama mna branch kama Moshi, mtu akitaka da, kwa sababu chakula chenu nimekiona kitamu balaa.
Sisi tunasafiri, tunaenda mikoani, let's say Mwanza, Dodoma, Tanga, even Dar.
Mnapatikana wapi baada ya hapa? Baada ya maonyesho haya tunawapata wapi La Vikatu?
Tunapatikana pale makao mapya karibu na court. Ndio tuko pale maeneo ya kazi na ofisi yetu iko pale pale.
Nimefika mahali panaitwa Eminent Business Group. Our Eminent Business Group, kuna dada atanitambulisha jina. Dada mwenyewe yuko vizuri ukimtazama.
Naitwa Safi Risasi Ndama. Mimi ndo Managing Director wa Eminent Business Group in Tanzania. It's a company which is based in Kenya, but they have opened a sister company here in Tanzania, and we have a branch in Dar es Salaam. Now we are opening another branch in Arusha.
Kazi yenu nyinyi Eminent mnafanya nini hasa?
Tuko na kazi tatu. Tunafanya, the first thing, tuna deal with advisory, which is mainly consultancy. Then we deal with strategic corporate communication, which is we do PR and business planning. And then we have business media, which we do launches, we do business media events and awards. Yes.
Na mtu akitaka kuwapata anawapata wapi?
Kwa sasa hivi hapa Arusha tunataka kufungua ofisi hapa AICC. And kwa Dar es Salaam tuna ofisi Ohio Street, jengo la, sijajua jengo gani, but yes.
No problem.
Hapo utaikata.
Taishia tu Ohio Street na contact tunawapataje?
Yes. Contact kwa Kenya, our websites.
Okay.
Our website is, you go to Google and you go www.eminentbusinessgroup.com and everything will come in. Hapo.
Watazamaji, mi nimefurahi kwanza kwa sababu huyu dada she looks young, anaongea very confident. Watanzania tuna makampuni. Where are you, a Tanzanian or Kenyan?
I'm definitely Tanzanian, full 100% Tanzanian. Yes.
Na where did you get this confidence mpaka unakuwa ni managing director wa kampuni?
First of all, I need to thank my parents because they've always put efforts on me and always give me courage. My family, they always give me support, my friends. And I think that's the kind of person I am. I always have courage and I wanted to do something on my own, and that's what I'm trying to do.
Yeah, jamani wadada wa Tanzania, tuwe kama huyu dada, ana kampuni yake, anazungumza mwenyewe, kampuni ya kutoa ushauri na mambo ya PR. Watanzania wengine wengi zaidi tuendelee kujitangaza ili kukuza biashara zetu. Naamini huyu dada will be big very soon. Kuna sehemu nimefika inaitwa Edimige Springs ambako unaweza ukaona aina za waini nzuri nzuri, moja imeandikwa Rosella. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Diana Mamuya, ni mama msindikaji, naishi Arusha, nasindika waini ya Rosella.
Unasindika wewe na kuifunga hivi karibu kama waini mpaka utafikiri imported.
Ndiyo.
Jamani, namba ya kupata waini ya Rosella mmeiona wenyewe. Watazamaji, kwenye maonyesho haya pia tumekutana na watu wa aina mbalimbali, lakini mmoja wa mtu ambaye nilimfurahia sana ni aka katoto ambaye nilikaona tangu mwanzo. Kwanza kako very smart, kanaonekana kako vizuri. What's your name?
Ethan.
Ethan. Unaitwa Ethan nani?
Ethan Elvis Musiba.
Ethan Elvis Musiba. Look at the boy, how smart he is. Ethan, what are you doing here? Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kumsaidia anko wangu na kujua nani mambo mipya.
Hapa ndani umeona nini, Ethan? Yaani katika hii leo umeona kitu gani, vitu gani ili watu wengine kesho na kesho kutwa waje?
Nimeona vitu vingi sana kama nimeona watu wakiwa wanafanya kazi, nikaona watu wakiwa na explain, naona watu wakiwa nauza. Hicho tu tunapo.
Watazamaji, katika kitu kizuri nilichokifurahia huyu mtoto alizungumzia kidogo Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwa mdogo sana. I heard you speaking about East African community.
What can you say about East African Community?
Well, the East African Community was founded in 1967 and collapsed in 1977 due to political and ideological differences. Well, the East African Community decided to revive it again by signing a treaty in 1999. Also, the East African Community is very important because it has regional bloc, economic growth, and they realized by working together as one, they can make a whole big unity together. Also, the East African Community has four pillars, which is common market, monetary union, common ancestor, and political federation. Also, the East African Community has six countries, which is Kenya, Burundi, Rwanda, South Sudan, Tanzania, and Uganda.
Jamani, aka jamani ka genius. Hata Barack Obama alianza hivi hivi kama utani. Wale wazee, katoto katunzwe vizuri, kapelekwe shule nzuri, is going to be someone very big. Angalia alivyo smart, tangu dressing mpaka inside the brain, mpaka unaona raha. Hii ndio kazi nzuri jamani. Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha maonyesho. Mnaweza mkaona hapa kuna vitabu vitabu, kuna meza na vitabu vitabu, kuna meza na vifaa vifaa, kuna bidhaa nyingi nyingi pale, kuna media na photographer wa hii event, nguo zile za Kimasai, Edimac wako pia huku na zile product zao. Mimi mwenyewe ni mtumiaji mzuri sana wa Splina na Shekof. Alafu kuna mnaweza mkaona bidhaa za unga mbalimbali, hali kadhalika bidhaa za unga ambao zimesagwa, na kule mnaweza mkaona vitenge vizuri kabisa kabisa vya Kitanzania. Alafu na hapa mnaweza mkaona sasa bidhaa za vipodozi kama mnavyoweza mkaona, na hapa kuna bidhaa kama za chipsi product. Dada, nyinyi mnaitwa nani?
Mimi naitwa Dora, kampuni yangu naitwa D Product.
Mimi naitwa Cecilia, kampuni inaitwa D Products.
Watazamaji, hii yote imewezekana kwa sababu AICC wamelipia kipindi hiki maalum, lakini bila AICC kulipia, kuna wauzaji wengine wajasiriamali wadogo wadogo kama hawa wanakuwa hawawezi kupata nafasi kabisa kutokea kwenye TV kwa sababu matangazo ya TV ni ghali. Kwa hiyo lazima tutoe shukrani za dhati sana kwa AICC kwa wema ambao wameufanya hapa ndani. Bado tunatembelea maonyesho haya ya uzinduzi wa ukumbi huu wa Lake Nyasa hapa AICC, na nimeingia kwenye banda la Pride Tanzania. Pride Tanzania, wa jamaa wako vizuri mno kwa kuwezesha wajasiriamali. Sasa kwenye banda la Pride mnaweza mkaona wameleta vitu vizuri sana, kuna zile picha, kuna mapambo mapambo kama unavyoweza ukaona, kuna asali na kuna watendaji kazi, na kule nyuma unaweza ukaona zile nguo nzuri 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 kabisa za Pride ambazo ziko. Mtanitajia majina. Ongea tu, usishike.
Kwa jina naitwa Ameni Lema, ni mteja wa Pride.
Naitwa Flora Baitwa, ni mteja wa Pride.
Naitwa Victoria Bruno, ni meneja wa Pride tawi la Arusha.
Hebu tuelezeni kidogo. Kwanza mmeleta nini kwa kifupi, kwa dakika nusu nusu?
Nimeleta nguo, nimeleta picha na urembo wa kina mama kama huu hapa. Yeah.
Nimeleta asali kama unavyoiona asali mbichi.
Ndio hii hapa. Meneja wa Pride Arusha, tueleze kidogo kwanza mwitikio ukoje?
Kwa kweli mwitikio hapana.
Okay, sorry. Dada nimekuzidi. Meneja wa Pride Arusha, tueleze mwitikio ukoje?
Mwitikio sio mzuri, ni mdogo sana sana sana. Sasa sielewi labda kwa sababu ya mazingira au watu wa kutangaza vizuri kwamba kuna maonyesho katika banda ile au sijui.
Basi sasa nadhani jamani, wakazi wa Arusha, baada ya leo nataka kesho nikipita niambiwe hizi nguo zote nzuri za Pride zimekwisha. Pride imewasaidiaje?
Kwa kweli Pride imetusaidia sana, imeniinua kibiashara, imenipatia mtaji ambao umeniwezesha kufanya biashara. Nilianzia chini, lakini sasa hivi nimeshafika eneo ambalo ni zuri sana kibiashara. Imeniinua.
Pride imetusaidia kwa sababu pia kutangaza biashara zetu. Kwa mfano, wanatupa nafasi kushiriki kwenye maonyesho mbalimbali ikiwepo Sabasaba, na hapa ni Pride pia wamenileta. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuweza kutangaza biashara yangu.
Labda jamani, mimi natoa wito tu kwa nyinyi wakazi wa Moshi, Arusha na vitongoji vyake, tazama hizi nguo zilivyo nzuri. Mara nyingi sisi watu wa mjini tunapenda kuvaa vizuri. Bahati nzuri sana wakazi wengi wa Arusha pia najua wengi wanatoka Moshi. Kwa hiyo sasa kuna wakazi wa Arusha wengi ambao mnavaa vizuri, lakini angalieni mama zenu na bibi zenu kule Moshi wanavaaje. Sasa wale ambao mtaguswa na hili tangazo langu, kesho nendeni katika huo ukumbi pale AICC, ukumbi mpya wa Lake Nyasa, ingia banda la Pride, sema tumeambiwa na Pascal Mayalla tununue nguo za mama na bibi tupeleke kule Mgombani. Hata mimi hapa mnavyoniona kuna nguo nimeiona kabisa. Mama Pasco pale Kirua Vunjo, hii nguo jamani, mtamwambia Mama Pasco pale Kirua Vunjo, hii nguo inakwenda moja kwa moja Kirua Vunjo kwa mama. Tununulie mama zetu wapendeze kama sisi. Na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Kwa Maslahi ya Taifa na Pascal Mayalla, ambako leo tulikuwa tunaangalia uzinduzi wa ukumbi mpya kabisa wa mikutano wa Lake Nyasa Hall ambao umefanywa na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe. Ili kutokea kwenye kipindi cha Maslahi ya Taifa kwa nyinyi ambao ni viongozi wa taasisi za umma, je, taasisi zenu zinafanya jambo lolote lenye maslahi kwa taifa? Kama mnafanya, tuelezeni ili tueleze Watanzania kwamba mambo mnayoyafanya na maslahi kwa taifa. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.